Habari za ulimwengu. Rais wa Benki ya Dunia atangaza kuondoka madarakani. Rais wa Benki ya Dunia David Malpass siku ya Jumatatu amesema ataondoka kwenye nafasi yake ifikapo mwishoni mwa Juni. Atatoa tangazo hili miezi kadhaa baada ya kutowajibika kwake kwa White House aliposhindwa kusema kama anakubaliana na mashauri ya kisayansi kuhusu kuongezeka kwa kiwango cha joto duniani. Malpass aliyeteuliwa na rais mstaafu wa Marekani Donald Trump ataondoka katika benki hiyo yenye malengo ya kimaendeleo katika sekta mbalimbali ikiwa ni chini ya mwaka mmoja wa muhula wa miaka 5. Hakutoa sababu maalum ya hatua yake hiyo, bali alisema katika taarifa baada ya kutafakari vyema ameamua mwenyewe kukabiliana na changamoto nyingine. Katika taarifa, waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amemshukuru Malpass kwa huduma yake kwa kusema dunia ilinufaika na msaada wake madhubuti kwa wakati wa mapambano yake katika uongozi wake. Nayo Marekani yaonywa kuwa inaweza kushindwa kulipa madeni yake. Ofisi ya bajeti katika bunge siku ya Jumatano imesema wizara ya fedha ya Marekani itafikia mwisho wa uwezo wake wa kulipa madeni ya nchi kati ya Julai na Septemba. Ili kuepukana na hali hiyo, labda kiwango cha kukopa cha dola trilioni 131.4 kiongezwe ama kusitishwa. Na katika ripoti iliyotolewa pamoja na mwelekeo wa bajeti ya mwaka, ofisi ya bajeti isiyo ya mlengo wowote Kicha imeonya na kufikia kiwango cha mwisho cha madeni kinaweza kufika Julai. Na endapo mapato yanayotoka hazina mwezi Aprili yataendelea kipindi ambacho Wamarekani wanajiandikisha kupata fedha zao walizolipa kodi, hali hiyo inaweza kujitokeza. Kiwango cha fedha zinazoingia hazina na namna hali ya uchumi wa Marekani ilivyo katika miezi ijayo kunafanya kuwa ngumu kwa maafisa wa serikali kubashiri lini hasa hazina inaweza kuanza kushughulikia malipo ya baadhi ya shughuli zilizo chini yake. Taarifa kutoka kule nchini Marekani. Pia Marekani kukutana na China wiki hii. Marekani itaandaa uwezekano wa mkutano bayana ya waziri wake wa mambo ya nje Antony Blinken na mwanadiplomasia wa juu wa China Wang Yi wakati wa mkutano wa kikanda wa usalama barani Ulaya Ijumaa hii. Vyanzo vya kidiplomasia vimethibitisha kwamba mkutano huo utafanyika pembeni ya mkutano wa kiusalama wa uchumi na unaweza kuwa wa kwanza na kwa aina na kwa ana bayana ya wanadiplomasia hawa wawili baada ya Marekani kutungua puto la kiupelelezi la China mwezi huu. Tukio hilo lilimfanya Waziri Blinken kuahirisha ziara iliyopangwa ya kwenda Beijing. Waziri Blinken alimweleza Wang Yi kwa njia ya simu Februari tarehe 3 kwamba puto la kipelelezi ambalo lilisukumwa na upepo kuvuka kuingia katika taifa la Marekani kuwa si kitendo cha kutowajibika na ukiukaji wa wazi wa kisheria kimataifa na dola za Marekani. Na idadi ya vifo vya tetemeko la ardhi Syria na Uturuki yafikia zaidi ya milioni 4,100,000. Idadi ya jumla vifo katika eneo tetemeko kubwa la ardhi nchini Uturuki na Syria wiki iliyopita imeongezeka kufikia milioni 4,100,000. Licha hiyo, watu kadhaa bado wanaendelea Kuokolewa kutoka kwenye vifusi. Siku ya Jumatano, wanawake wawili walifukuliwa kutoka kwenye vifusi katika mji wa kusini mwa Uturuki Kahramanmaras, na namna mmoja na watoto na mama mmoja na watoto wake wawili waliokolewa mjini Antakya siku 9 baada ya tetemeko kutokea. Waokoaji wa Antakya walifika saa 228 baada ya tetemeko kutokea, shirika la habari la serikali Anadolu liliweza kuripoti. Mamilioni ya watu ambao wamenusurika wanahitaji misaada ya kibinadamu, serikali imesema, huku manusura wengi wakiwa hawana mahali pa kuishi katika kipindi chenye baridi kali. Waokoaji kwa sasa bado wapo wachache na wakiwa mbali kukamilisha zoezi hili. Nigeria. Waandamaji washambulia mashine za benki kutokana na uhaba wa pesa taslimu. Wafanyakazi wafanya vurugu siku ya Jumatano walishambulia mashine za benki za ATM na kuziba barabara katika miji mitatu ya Nigeria, huku hasira zikiongezeka mitaani kutokana na uhaba wa pesa taslim, maafisa na vyombo vya habari vya nchini vimesema. Nigeria imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa pesa taslim tangu benki kuu ilipoanza kubadilisha noti za zamani za sarafu ya naira na noti mpya na kusababisha upungufu wa noti. Mabenki yalipunguza upatikanaji wa pesa taslimu na kuchukua pesa kwenye mashine za ATM kwa sababu ya uhaba wa noti mpya, na baadhi ya wafanyabiashara wanakataa kupeleka noti za zamani za naira na kusababisha foleni kubwa kwa kuwakasirisha wateja na kuvuruga biashara. Ghasia katika mji wa kusini magharibi wa Ibadan mjini Benin na jimbo la kusini la Delta zinajili kabla ya Nigeria kufanya uchaguzi tarehe 25 Februari kuamua juu ya mrithi wa Rais Muhammadu Buhari ambaye anaondoka madarakani baada ya mihula miwili. Polisi katika jimbo la Delta wamesema vijana waporaji kwa kujificha nyuma ya maandamano walichoma benki mbili na magari mawili. Msemaji wa jeshi la polisi wa jimbo la Bright Edafe aliandika kwenye Twitter kuwa tumekamata washukiwa 9 kufikia sasa. Baadhi ya watu wataendelea kudai kuwa haya ni maandamano. Kenya. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza wazi nafasi 6 katika tume huru ya uchaguzi wa mipaka IEBC, wakati bado jopo la watu 9 lililounda kuwachunguza makamishna wanne wa tume hiyo waliopinga ushindi wake katika uchaguzi wa urais Agosti tarehe 9 inaendelea na uchunguzi. Kupitia chapisho kwenye gazeti rasmi la serikali siku ya Jumanne, Ruto ameweza kutangaza nafasi ya mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi na makamishna watano kuwa ni wazi kupisha rasmi mchakato wa kujaliwa kwa makamishna wapya wa tume hiyo.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.